Tunakujia, tusikilize, sisi wanao twakuimbia. Salamu Maria, mama wa Mungu, sisi wanao twakusalimu. Salamu Maria, mama wa Mungu, sisi wanao twakusalimu. Mizigo yetu tunaileta, sisi wanao twakuimbia. Salamu Maria, mama wa Mungu, sisi wanao twakusalimu. Salamu Maria, mama wa Mungu, sisi wanao twakuimbia. Kuna muda katika maisha unaweza ukawa unapitia mambo magumu sana yenye kukuumiza, lakini wakati huo unatamani atokee rafiki, atokee ndugu, atokee hata mchungaji ama padri, lakini katika wakati mgumu hakuna mtu atakayekuwa pembeni yako akikutia faraja. Unajua, wakati mwingine tunapitia mambo magumu ambayo tunashindwa kuona ni wapi ambapo tunaweza kutokea. Tunaumia, tunalia, lakini hatuwezi kuona ni wapi tutapita ili kuweza kupata mwafaka wa yale yanayotupata. Sikiliza mpendwa, nikwambie, mara nyingi tunapokuwa tunapata majaribu, tunaogopa na kuona ya kwamba Mungu ametuacha na hakuna njia nyingine ambayo inaweza kushinda yale majaribu tunayoyapitia. Leo ninaweza nikakupatia visa vya watu wawili ambao watu hawa licha ya mapito magumu ambayo waliyapitia katika maisha yao, lakini hata siku moja hawakuweza kumwacha Mungu na kukata tamaa mpaka kusudi la Mungu lilipokamilika katika maisha yao. Hebu tazama kisa cha Yusufu. Licha ya kwamba Yusufu alikuwa na ndugu zake 14, licha ya kwamba ndugu zake walikuwa ni wakubwa, lakini yeye alikuwa ni mdogo katika ndugu zake. Siku moja, ili mpango wa Mungu uweze kukamilika katika maisha yake, Yusufu alipangiwa njama na ndugu zake ili auawe. Lakini kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa halijatimia ndani ya Yusufu, Mwenyezi Mungu alitumia ndugu zake mmojawapo kuleta wazo jipya litakalookoa yeye asife. Unajua, alitumia ndugu yake mmoja na kusema, kuliko kumuua Yusufu, basi ni bora tumpeleke katika shimo ili aweze kufia huko. Lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni wa ajabu. Yusufu akauzwa. Alipouzwa akaenda kutumikia mbali. Unajua nini kilitokea? Mungu alitengeneza maisha ya Yusufu. Kupitia mateso yake pamoja na utumwa aliweza kuwa mfalme, na baadaye aliweza kumshukuru Mungu na kuwarudia ndugu zake. Tumtazame Yesu. Licha ya kilio kikubwa ambacho alikipitia katika maisha yake katika kuelekea ukombozi wa mwanadamu, lakini Yesu alibaki mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati ule wa kuelekea mateso, Yesu alilia akisema, "E Mungu, ninakuomba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke." Lakini Mwenyezi Mungu alinyamaza kimya. Alikaa kimya kama haoni kinachoendelea mpaka pale kusudi lake la kumwokoa mwanadamu kupitia mwanaye Yesu Kristo lilipotimia. Unajua, unaweza ukawa unapitia mambo mengi magumu Mengi na haujui nani wa kumkimbilia. Wimbo huu na mwezi huu ni wa Mama Maria. Ninakuomba mpendwa, katika machozi yako, katika kilio chako, katika kila kitu unachokipitia, hata kama unahisi hakuna njia ya wewe kufika kutatua tatizo lako, yupo mwombezi wetu Mama Maria. Mama Maria ni mama ambaye waweza kumwendea yeye mwenyewe kupitia machozi yako, ukalia pamoja naye, kupitia mateso yako ukaomba pamoja naye. Hakika ninakwambia ni ushuhuda wa pekee, atalia pamoja naye. Yeye atakapokwenda kwa mwanaye na kuomba msaada kwa ajili ya wewe uliyemfanya kuwa rafiki yake, mbingu zitasikia nawe kusudi la Mungu litatimia. Hivyo ninachokuomba, usiogope majaribu, bali piga magoti umwombe Mungu akupatie njia sahihi ya wewe kuweza kuepuka na kuweza kutimiza kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Mama, tunakukimbilia. Mama, tunakuimbia.